Kazi ya ukocha usijaribu hata siku moja, utakufa kama muda wako.
Mwalimu, pole na matokeo.
Sema hongera sasa.
Mwalimu, hongera na matokeo.
Asante.
Pengine tumeona mwalimu umeanza kuongoza bao, lakini wachezaji wako waka drop kurudi nyuma tena na kuweza kuruhusu bao la kwanza, bao la pili, lakini kipindi unarejea tena ukaweza kuruhusu bao jingine. Changamoto ilikuwa ni ndani ya kiwanja?
Wachezaji wako uwanjani kusolve matatizo.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah, sasa utasolve matatizo either kwa plani ya mwalimu lakini ama kwa ukomavu na uelewa kwako katika position ile. Ukiangalia magoli matatu ambayo tumeruhusu ni ya utoto. Sio kwamba tumezidiwa kimpira. Ni magoli ya utoto. Kwa nini nakwambia ya utoto?
Yes.
Goli la kwanza ni cross imekuja kwenye penalty box. Sisi tuko na defender wangapi? Na golikipa wangapi? Alafu striker anaruka katikati ya defender na defender.
Yes.
Na golikipa yuko pale. Tunaruhusu namba ipo kwenye penalty box, yani idadi ya watu kulinda imetimia, lakini watu hawawajibiki.
Yes.
Goli la pili ambalo wamelipata Dodoma ni mtu ana receive mpira kwenye penalty box, then mtu anampa hatua tatu, yani kama hatua tatu anapiga, anapata accuracy, anapata usahihi. Katika principles za kiulinzi kwenye penalty box huwezi kumpa mtu hata hatua moja wachezaji. Goli la tatu dying time, si ndio?
Yes.
Still bado kosa lile lile. Tuko na defender na goalkeeper, mtu anafunga kwenye miguu mitatu kutoka kwenye uso wa goli. Maana yake mahali goalkeeper alipo pamoja na defender alipo, ule ni mpira wa kipa kucheza.
Yes.
Sijui umeelewa?
Yes.
Sasa si issue ya walimu, kwa sababu wakati mwingine mtu unayecheza kwenye maeneo yale lazima uzielewe principle. Lakini all sio kwamba ni kosa sisi la kitimu. Tunapaswa tuimarike, tuwe na ukomavu, kwa sababu tukiendelea kulinda hivyo basi maybe hatuwezi kusurvive kwenye ligi. Sasa ubora wa mwalimu ni kutengeneza timu icheze, ifike kwa mpinzani, ijilinde, lakini namna ya kujilinda tuna namba ya kujilinda na kuwajibika. Sasa unaweza kuwa na namba kubwa ya kujilinda alafu watu hawajibiki. Ndicho kilichokuja kutokea. Mtu anapokuwa kwenye penalty area anatakiwa awajibike kwa sababu wewe ni mlinzi. So hatujacheza vibaya, tumecheza vizuri. At least tulistahili hata kupata pointi moja katika mechi, lakini tumepoteza ni sisi wenyewe.
Ndio mchezo wa mpira ulivyo. Mchezo wa mpira sio kama mchezo wa nani, kuna michezo mingine ambayo unakaa tu nyumbani unacheza karata wewe na mama watoto, unaona ni michezo rahisi, lakini mchezo ambao watu washavaa bukta wako wanaume 22, ujuage popote, hata usiku ushinde mapema nini, mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini nafikiri tuliruhusu goli la mapema ambalo rahisi na ndio liliwapa nguvu. Lakini yote kwa yote tulivyorudi dressing room, mimi nikawaambia tu tulieni, hii mechi yetu na tutapata point 3.
Abdi Banda anaanza kama namba 3, lakini baadaye unamtoa unampeleka katikati mwalimu. Kipi ambacho kilisababisha mabadiliko ambayo uliyafanya wakati mchezo ukiwa unaendelea?
Sasa hayo ni mambo tu ya mpira, kuna mabadiliko ya mle, sio Abdi Banda tu, angapi mabadiliko. Huyo Msata alofunga goli ni center back wetu, leo amecheza full back. Kwa hiyo saa nyingine unaangalia tu muda huu tunataka nini, unaona? Kwa hiyo unaangalia nani anaweza kacheza position hii kwa muda huu na kwa wakati sahihi. Basi ndio tulichokifanya.
Na ugumu ulikuwa wapi leo?
Kwa maana tunaziba uso.
Ugumu ulikuwepo kwa sababu kwanza nafikiri wachezaji wetu wengi kisaikolojia hawakuwa vizuri. Lakini mimi nataka kusema tu Mwenyezi Mungu, na unajua Mungu fundi. Kasema tu hao wapumbavu wametoka kupata ajali, acha leo niwaoshe, niwafute machozi niwape. Kwa hiyo hizi ni kwa kweli leo Mwenyezi Mungu katufuta machozi.
Kwa hiyo leo mmeoshwa.
Kwa hiyo tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tumesahau yote yale ya ajali. Hata wale waliopona saizi kesho naanza kuwakimbiza. Nawaambia tayari mmeshapona. Mungu ametufuta machozi, tunashukuru kwa ushindi huu.
Tumeona kulikuwa na namba kubwa mashabiki leo. Kwenu ni deni gani ambalo linaenda kwa mashabiki wenu ambao wamekuja leo kwa kiasi kikubwa?
Dodoma Jiji unajua hapa ni makao makuu ya nchi.
Yes.
Kwa hiyo kuna watu wa mpira hapa, kuna wabunge, kuna mawaziri, rais yuko hapa, kila kitu unachokitaka kipo hapa. Sasa kwenye mpira kama hao watu wote wako hapa, kwa nini wasijae?
Lakini mechi nyingine tunaona mnasuasua.
Tunasuasua sisi au mashabiki? Maana hapo sasa wanasuasua.
Mashabiki wanasuasua. Mashabiki wanasuasua kuja uwanjani.
Labda siku nyingine inaweza ikawa nani, lakini kuanzia sasa hivi Dodoma Jiji wewe mwenyewe leo umeona mwitikio mkubwa, sio mechi hii tu, hata mechi ijayo.
Vile Fountain Gate.
Zidi ya Fountain Gate.
Tuseme na wao pia wamekuja kuwafuta machozi.
Sasa huko unakokwenda utaharibu kwa sababu unaona huko unakokwenda utaharibu, tutajibu mengine ambayo hayapo. Yote kwa yote nimeshakwambia. Sawa jamani waandishi.
Sawa.
Kikubwa tufurahi.
Pointi tatu muhimu, lakini ni ngumu. Kazi ya ukocha usijaribu hata siku moja. Utakufa kama muda wako.
Wewe mbona ufi? Wewe mbona ufi?
Sasa mimi si ngoma ngumu. Hizi kazi za watu ngoma ngumu.